Biihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun thumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun. Faman adlamu mimman kadhaba 'ala Allahi wa kadhaba bis-sidqi idh ja'ah alaysa fi jahannama mathwan lil-kafirin. Walladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Lahum ma yashauna 'inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala katika mtiririko tuliokuwa tunakwenda nao, baada ya kuwazungumza wapinzani wanaompinga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kupiga mifano ya kuweza kukinaisha kwamba hakuna sababu za kuwa mtu hajaelewa, basi ni uamuzi wake tu. Alituambia alhamdulillah, kama vile ambaye anazungumza na sisi moja kwa moja, hivi ndivyo sivyo, ukaelewa ndivyo, alhamdulillah. Yalipomalizika hayo, anamuelekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ujumbe huo ni kwa kila mtu, akimwambia innaka mayitun, wewe Muhammadi ni mwenye kufa tu, utakufa, ndio kanuni ya maisha. Wa innahum mayitun, nao pia vile vile watakufa, hakuna vingine, ni kanuni ya maisha hiyo. Hapa ni mapito, alafu kila mmoja atakufa. Lakini kwa kuwa kifo sio mwisho wa safari, wasije wakaona kwamba hivi wanavyofanya mnabishana, alafu kila mmoja amekufa basi imekwisha. Hapana, kifo ni mgao tu wa aina ya safari, kuondoka kwenye mazingira ya kwanza haya, kuanza safari nyingine. Thumma innakum, kwa hakika, kisha kwa hakika nyinyi wote na wanaokufuata na watakao kupinga nyote, yaumal qiyamati, siku ya kiyama, inda rabbikum, mbele ya Bwana wenu, takhtasimun, mtakuwa mmepeleka mizozo yenu, yani mabishano yenu, kushtakiana kwenu. Mashtaka yatakwenda pale mbele ya Bwana, takhtasimun, mmeyapeleka mashtaka na mtahukumiwa. Huko ndiko mwisho wa mambo, hukumu itapita huko. Haya ambayo wanayakataa leo, Mtume utasimamishwa, utakuwa shahidi, uliwafikishia, na wenye kudanganya watadanganya, midomo yao itazibwa, viungo vitasema. Kwa hiyo mizozo yenu itahukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye sura nyingine inavyobaini taswira hii, Suratul Anbiya aya 34 mpaka 35, aya moja tu, alisema wama ja'alna libasharin, wala hatukujalia kwa watu mtu yoyote, min qablika, kabla yako wewe Mtume Muhammad, al-khuld, kubaki umilele. Manake manabii wenzako pia walikuja wakapingwa, hakuna aliyebaki milele. Afa immitta, hivi wewe ukifa, fahumul khalidun, wao watabaki milele, manake nao watakufa vile vile. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Hilo wanabluukum bisharri wal khairi fitna, na tunakujaribuni hapa duniani kukupeni yale mnaoyaona kuwa ni mabaya, ni shari, na yale ambayo yanaonekana kuwa ni kheri, manake tunakupeni afya, inaonekana kheri. Tunakupeni ugonjwa, unaonekana shari. Tunakunyimeni, inaonekana shari. Wengine tunakupeni, inaonekana kuwa ni kheri. Sawa sawa. Mali, watoto, vyote hivi vyote, lakini japokuwa nyinyi mnajichagulia kuona hili ni kheri, labda jingine ni shari, Allah anasema vyote fitna, ni mtihani tu. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Allah anasema kwa hakika tumevifanya vyote vilivyoko kwenye mgongo wa ardhi juu yake viwe ni mtihani tu. Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ili tuwajaribu kuwapima ni nani atafanya vizuri. Kwa hiyo usitoe maamuzi kwamba bwana haya alionipata mi shari tupu, kana shari kumbe ndio kheri. Kuna wakati mwingine jambo fulani huwa linaonekana kheri kwa watu, kumbe ndio shari. Vyote viwili fitna, mtihani, tuonekane nani atafanya vizuri. Kwenye Suratul Mujadala lilibainiwa pia sura hali hii, akasema innal ladhina yuhadduna Allah, kwa hakika wale ambao wanakinzana na Allah, wanapingana naye, wameamua kutaka kumpinga tu. Mtume akieleza hivi, wao wanasema vingine, tangu kipindi chake mtume mpaka leo. Wa rasulahu, na kumpinga mtume wake, wanakinzana naye vile vile. Hao kubitu, watafedheheshwa tu, watafedheheshwa, watadhalilishwa, wataangamizwa. Kama kubita alladhina min qablihim, kama walivyofedheheshwa na kudhalilishwa na kuangamizwa waliokuwa kabla yao. Kwamba ukinzani wao si endelevu, unampinga Mungu, unampinga, unampinga, alafu mwisho kufa tu. Watu wakishakufa kuna safari nyingine inaanza hiyo. Waqad anzalna ayatin bayinatin, na kwa hakika tumekwisha shusha aya, hoja zilizo wazi wazi. Hakuna mtu kusema hakuelewa. Mungu anasema aya ambazo ni dalili, ni hoja, bayinat, ziko wazi wazi. Kadhia hii ndio ile ile tunaoisema mara kwa mara, huwa mtu anachagua. Hakuna kwamba ni msukumo wa Mungu kumfanya awe yeye aseme nimeandikiwa hivi. Aya ziko wazi wazi na zinatekelezeka. Hoja za Allah ziko wazi wazi, zinatekelezeka. Amri zake na makatazo yanatekelezeka. Kwa hiyo baada ya kushusha aya wazi wazi, watu wakazikataa. Wakizikataa, walilkafirina adhabun muhin, watapata wale wenye kuzipinga aya hizo, watapata adhabu yenye kudhalilisha, yenye kunyongesha. Lini hiyo? Yauma yab'athuhumullahu jamia, siku ile ambayo Allah atawakusanya wote baada ya kuwafufua. Fayunabbiuhum, aje awape habari, bima amilu, yale walioyafanya. Ahsahu Allahu, Allah ameadhibiti yote, wanasuhu, nao wamekwisha yasahau. Ndio hapo mtakusanywa mbele ya Bwana wenu, mtakuwa mna mizozo, mnajadiliana, mnashtakiana. Allah lakini amedhibiti kila kitu, watu wakija mengine wamekwisha yasahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah juu ya kila jambo, juu ya kila kitu ni mwenye kuwa shahidi, manake anakiona na anakishughulikia. Kama hivyo ndivyo basi, faman adhlam, ni nani ambaye ni dhalimu sana, mimman kadhaba ala Allah, kuliko yule mwenye kumzushia Allah uongo. Akamzushia Allah uongo. Unajua hii kadari bwana, huo unauzusha uongo kwamba hufanyi hivyo kwa sababu kadari, si imezungumzwa kadari. Hiyo ni uongo huo.
Sawa eh? Bwana, mbona ufanye haya anayotaka Allah? Kila kitu kimeandikwa bwana. Ndio hivyo ulivyoandikiwa kwamba Mungu hajakufanya wewe uweze kufanya. Uzushi huo sio kweli. Mwingine huzusha kwamba yeye pia ametumwa, ameagizwa, amefunuliwa. Anasema yeye nabii, mtume, na anakuleteeni ufunuo. Kama ni mzushi, kadhaba ala Allah, amemzushia Allah uongo. Faman adhlamu, ni nani dhalimu zaidi, mimman kadhaba ala Allahi, kuliko yule aliyemzushia Allah uongo. Wa kadhaba bisidqi, na akaukadhibisha ukweli. Idh jaahu, pindi ulipomjia. Ukweli umemfikia kutoka kwa Allah, yeye akaukataa, akasema sio kweli, maneno tu hayo. Vitu viwili anakuwa amevifanya. Kimoja, kumzushia Mungu uongo, akadai imma yeye nabii au hicho kinachozungumzwa si kweli, ye nabii au hiki mnachosema hiki si cha Mungu. Mambo mawili hayo, sawa sawa. Huyu ni dhalimu sana. Wakadhaba bisidqi, akaukadhibisha ukweli, akausema ni uongo. Idh jaahu, pindi ulipomjia. Ya Rabbi, kama huu ndo dhalimu zaidi, nini sasa tumfanyeje? Anasema hapana, la kumfanya analo yeye. Alaisa fi jahannam, je, haikuwa jahannam mathwan lilkafirin, kwamba ni mapokezi na makazi ya kudumu ya wale waliomkataa Allah na kuukataa huo ukweli? Sio makazi yao hayo? Manake anatuambia hayo ndio makazi yao. Kwa hiyo fujo zote fi jahannama mathwan lilkafirin, mwisho ni kwenye moto, ndio makazi ya wenye kumkataa Mungu. Wamezungumzwa kwa sura kabisa, kwa picha, watu wenye kupinga mpaka kuingia mwisho. Kuna wengine wamekubali, Allah nao haachi kuwataja. Walladhi jaa bisidqi, na yule aliyeuleta ukweli kutoka kwa Allah, mmoja huyo. Wasaddaqa bihi, na yule aliyeusadikisha ukweli kutoka kwa Allah. Ameagizwa mtu kweli, ye mwenyewe akausadikisha ukweli, na walioletewa nao wakausadikisha ukweli, nao ni sifa yao hiyo, wengine hao. Ulaika humul muttaqun, hao ndio hasa sifa hizo ni sifa za watu ambao wamejikinga na moto kwa kukubali ukweli, na wale waliokuja na ukweli watakingwa na moto kwa sababu wamechukua kila sababu za kukingwa na moto. Ndio wacha Mungu hizo. Nabii ameleta ukweli, wasikilizaji wakaupokea ukweli, wakasema ni kweli hii, na manabii wenyewe pia wakasema ni kweli yaliyotangulia kwa wenzao. Hizi ni sifa za uchamungu. Na kukubali sio kusema tu hii kweli halafu ukawa utekelezi. Kuikubali ni kweli halafu ikafanyiwa kazi. Sawa sawa, eh? Tuko pamoja? Naam. Hizi ni sifa za wachamungu hizo. Watakingwa na moto, watawekwa kwenye sehemu nzuri. Lahum ma yashaun, ni vya kwao vitu watakavyovitaka. Inda rabbihim, mbele ya Bwana wao watapata wanachotaka. Lahum ma yashaun, watakipata wanachokitaka. Inda rabbihim, mbele ya Bwana wao. Ni pepo hiyo. Dhalik, hayo aliyoyataja Allah, jazaul muhsinin, ni malipo ya wenye kufanya wema, ni malipo ya waliomwabudu Allah kwa namna ile anayotaka Allah. Tuliambiwa muhsin, mtu mwema. Mtume aliulizwa ihsan, wema. Siku Jibril alipokuja alimuuliza Uislamu, akamuuliza imani, halafu akamuuliza ihsan. Nini ihsan? Yani tunaofasiri huo ndio wema wa mwisho.
Mtume akajibu, al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu. Wema hasa ihsan ni kumwabudu Allah kama vile unamuona. Kila alichokuagiza ndicho unachofanya, kama vile anakukagua. Fa in lam takun tarahu, kwani ikiwa wewe humuoni, fa innahu yaraka, yeye kwa hakika anakuona. Kwa hiyo watu watakaomwabudu Allah kama wanamuona watapata wanachotaka mbele ya Bwana wao. Na mbili, ula dhalika jazaa'ul muhsinin, hayo ni malipo ya watu wema. Yani walikuwa wema kwa Allah kwa kumwabudu ipasavyo, na wakawa wema mbele ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa, eh? Malipo yao ni kupata kila wanachokitaka mbele ya Bwana wao. Katika namna atakavyokuwa amewapa Allah mpaka wakafika huko vizuri, anasema Allah, liyukaffira Allahu anhum, ni kwamba awafutie Allah aswa alladhi amilu, yale mabaya sana walioyafanya Allah atawafutia. So ameamua kumfuata vizuri, basi Allah anawafutia mabaya yote walioyafanya. Si hilo tu, wayajziyahum, na ili awalipe ajrahum, malipo yao, biahsan, kwa uzuri, alladhi kanu ya'malun, kwa ule uzuri waliokuwa wakiufanya, kwa yale mema waliokuwa wakiyafanya. Liyukaffira Allah, kwanza ili Allah awafutie, kwa sababu wamemfuata Allah ipasavyo, wametubu kwenye matatizo yao, sawa sawa. Allah wafutie aswa alladhi amilu, yale mabaya sana walioyafanya, wametubu wakarudi kwa Allah, Allah akawafutia yote mabaya. Halafu wayajziahum, na ili awalipe ajrahum, malipo yao, bi ahsan, kwa namna nzuri sana, alladhi kanu ya'malun, kwa mazuri waliokuwa wakiyafanya, tena naye anawalipa kwa uzuri zaidi ya vile walivyokuwa wakifanya. Yaani hapa pana namna mbili za malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulikuwa tunategemea kama mtu alikuja na makosa, tujuavyo siku na mizani siku ya Kiyama, ndivyo sivyo? Watu si watapimiwa? Na tunajua kwamba kuna kupimwa mabaya na mazuri. Sura ndio hiyo, ndio iliyoko kichwani. Lakini hebu sikiliza unavyoelezwa hii namna ya kupima. Allah kwanza anafuta yale mabaya sana, ameondoa. Kwa hiyo kwenye upande wa mabaya vya kupimwa vimepungua, havijapungua? Halafu upande wa mazuri analipa kwa uzuri sana. Kumezidi hakujazidi? Kwanza kupunguzwa tu mabaya, halafu kulipa kumeongezwa namna ya kulipwa. Hebu tuisikilize vizuri hii ya kuongezwa kulipa kuna kuwaje. Surat Al-An'am inasema hivi, man jaa, Surat Al-An'am aya 160, man jaa bil hasana, yule aliyekuja na jema, falahu ashru amthaliha, atapata kutoka kwa Allah mara 10 yake. Kila jema limelipwa mara ngapi? Mara 10 yake, limeongezwa mpaka mara 10. Huku mabaya yalifutwa, alafu kila jema limelipwa mara 10. Ni kupendelewa sio kupendelewa? Allah anawataka watu waingie peponi. Kuingia motoni ni mtu kuchagua. Falahu ashru amthaliha, atapata mara 10 yake. Waman jaa bisayyi'a, na yule aliyeleta baya, fala yujza, hatolipwa illa mithlaha, ila kiasi kile kile tu. Kwa hiyo kuna namna mbili hapa. Moja, kuna watu wamefutiwa kabisa, kwanza hayapo kwenye kupimwa, ni kiasi gani alimwendea Allah tu, na yule ambaye lile baya lazima alipwe basi mara moja tu, lakini zuri kwa wote, kila zuri linalipwa mara 10. Hiyo ni moja ya kulipwa mara 10, bali kuna kulipwa zaidi ya hivyo. Ni kiasi gani mtu amemwendea Allah tu, amemwendea kwa uzuri zaidi, akalipwa zaidi. Wahum la yudhlamuna, na wao viumbe hawatodhulumiwa. Sikiliza Suratun Nisa aya 40 inavyobaini kadhia hii.
Inna Allaha la yadhlimu, kwa hakika Allah hatodhulumu kumdhulumu yoyote, yoyote hatodhulumiwa. Mithqala dharra, hata kiwango cha uzito mdogo, punje ndogo, hatomdhulumu mtu. Wa intaku hasana, na likiwa ni jema alilokuja nalo, yudhaifha, Allah ataliongeza, ataliongeza, ataliongeza. Si kuongeza tu, wayuti min ladunhu, na atampa Allah kutoka kwake ajran adhima, malipo makubwa. Kule kumebainiwa kuongezwa mpaka mara 10 tu, lakini hapa zile mara za kuongezwa Allah ataziongeza na kumlipa malipo makubwa sana. Hiyo sio ishara ya kuitwa kwenda peponi, ndiyo sio? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alibaini katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim alipokuwa akisema maneno haya, kullu amali ibni adama yudhaafu, kila malipo ya mwanadamu yataongezwa, yani malipo ya matendo mazuri, matendo ya mwanadamu, kila matendo ya mwanadamu, anazungumzia mazuri, matendo mazuri yataongezwa. Maanake baya lishabainiwa litalipwa mara moja tu. Matendo mazuri yataongezwa. Yataongezwa namna gani ya Rasulullah? Akasema hivi, alhasanatu biashri amthaliha, jema moja litalipwa mara 10 ila 700 dhif, mpaka mara 700. Jema moja la mtu kuongezwa ni lazima liongezwe, kuongezwa kuanzia mara 10 mpaka mara 700. Na kuna riwaya nyingine ila adhaafin kathira, mara nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo ile nyongeza ilizidi izidi ni kumwendea Allah vizuri. Mtu amemwendea Allah vizuri sana, toba ya kweli, akafanya mazuri kwa kujituma, malipo huzidiana. Yote haya ni kutupa picha kwamba hakuna sababu za kwenda motoni. Sasa kwa mnasaba wa mwezi wa Ramadhani, sikilize hadithi hii. Halafu Mtume akamalizia akisema qala Allahu Ta'ala, katika huko kulipwa mara 700 hiyo, akasema illa sauma, isipokuwa saumu. Haikutajwa viwango vya kulipwa mpaka mara 700. Allah amesema illa sauma, isipokuwa saumu, kufunga, fa innahu li, hiyo saumu ni ya kwangu, wa ana ajzi bihi, na mimi nitailipa. Yani kuna mapokezi yaliyosema matendo ya mwanadamu ni yake mwenyewe, ashapangiwa atalipwa mara 10, mara 700, sawa sawa. Saumu hajapangiwa atalipwa mara ngapi. Hii ya kwangu aniachie mimi, wa ana ajzi bi, na mimi nitailipa. Saumu malipo yake ikiwa imefungwa ipasavyo, malipo ni makubwa mno kwa Allah. Sasa tumo ndani ya Ramadhani, tumo ndani ya saumu. Huko nyuma tumemkosea Allah sana. Allah yuko tayari mno kupokea toba. Tutubu vizuri ili Allah atufutie yale mazito mazito, ayafute kwenye mzani wetu. Halafu tuwe tumekwenda na saumu, tukienda atuonyeshe Allah hivyo alivyoilipa. Na tufanye mazuri ndani ya saumu yetu tutakapokuwa tumefunga, kila jema tunalolifanya litalipwa mara 700 na zaidi. Sawa sawa. Hakuna sababu ya kwenda motoni. Mtu akiamua kwenda peponi anakwenda, ila akikataa basi atakwenda motoni. Ndio ayatin bayinati, aya zilizowekwa wazi ziko hivyo. Walaqad anzalna ayatin bayinati, tumezishusha aya zilizo wazi wazi. Ni hivyo, kila kitu kimewekwa wazi. Kwa tukikubali tu, sababu za kwenda peponi ziko wazi. Milango iko wazi mwezi wa Ramadhani ya pepo, milango ya moto imefungwa. Tusifanye fujo kwa Allah, mtu mpaka anagonga hodi mlango wa motoni. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Anatufundisha kwamba Ramadhani iingie mpaka itoke, mtu hakusamehewa, huyu mtu hana kheri huyu. Raghima anfu rajul, pua yake imeanguka chini, huyu hana kheri. Ramadhani ije mpaka itoke, hukusamehewa, hutaki. Allah tujalie tutake. Alaysa Allahu bikafin abdahu. Baada ya hapo inaendelea aya, baada ya Allah kubaini namna atakavyolipa malipo yake mazuri kwa watu wazuri, anarudi kwenye ile taswira aliyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiipata ya upinzani, kusumbuliwa, kutishwa. Allah akasema alaysa Allahu, hivi hakuwa Allah bikafin abdahu, ni mwenye kutosha kumlinda mja wake? Ilishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mazungumzo bado yanaendelea kwa kila mtu. Haya, kama we ni mja wa Mungu kweli, unafanya mambo ya Mungu, unawekewa vikwazo na nini, hivi Allah hatoshi kukulinda mja wake? Anatosha. Ila Mtume akawekewa bayana hii kwamba manake hawana cha kufanya, wasimtishe. Wayukhawifunak, na wanakutisha Mtume, billadhina min dunihi, kwa wale ambao si Allah, yani wanamtisha Mtume kwa miungu yao, min dunillah. Wanamwambia Mtume maneno gani? Ilikuwa imetokea kauli hapa, wale wanaompinga Mtume Makureishi walimwambia Muhammad, hivi wewe huachi kuwasema sema vibaya hii miungu yetu? Angalia utadhurika, sio utani, utadhurika wewe, hayo maneno yako yatakudhuru. Wanamtishia kwa masanamu wewe. Wamehesabu ni miungu wao, miungu ya kutengeneza itamdhuru Mtume. Wayukhawifuna, kana wanakutisha, billadhina, kukutumia wale ambao min dunihi, kinyume cha Allah, yani hao miungu ambao sio Allah, mnamtishia Mtume. Waman yudlilillahu, na yule ambaye Allah humwacha kupotea, fama lahu min had, hakuna hutopata kwake yeye wa kumuongoza. Huyu mtu anaweza kumtishia mtu kwa sanamu hivi, unamuonaje ya kiakili? Ya jamaa, tuko pamoja? Mtume wa Mwenyezi Mungu anafikisha ujumbe wa Mungu, mtu anategemea masanamu, anamtisha kwa kutumia sanamu. Akili imekaa sawa sawa? Sasa huyu amechagua kupotea huyu, yaani mpaka ameona sanamu linaweza likafanya kitu. Sasa kama amechagua kupotea hivi, na Allah akamwacha kupotea, na akabaini maneno haya akasema, waman yudlilillahu, na yule ambaye Allah atampoteza amwache kupotea huko alikotaka, fama lahu min had, huwezi kumpatia wa kumuongoza. Mpaka sanamu unamtishia mtu. Huu ni uhalisia, lakini manake kuna mwingine amemtishia mtu kwa sanamu, mwingine ni vitisho vya namna hiyo. Wewe unafikiri watu mpaka wakaliweka hapa ili unaona ni bure ili eh? Si bure, mtadhurika nyinyi. Anakutishia hivyo sanamu, sanamu ambalo wamelichonga watu, mtu anawatishia watu, na linachukuliwa, linaweza likabebwa mgongoni wakati wa mafuriko, likawekwa pahali salama. Aliyelibeba ni mtu, lakini Mungu anahifadhiwa na amebebwa. Kipindi fulani tuliona mafuriko yametokea India. Kwa hiyo kukawa kuna mahekalu yameingiwa na maji, maji yameingia. Jamaa amebeba sanamu yake bwana. Amembeba Mungu, anampeleka sehemu salama. Tuko vizuri? Hii hali ilitokea kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Vijana wamesilimu, kina Muadh, mzee wao mmoja bado ana sanamu, anatingwa nalo kweli kweli. Ikawa wale mabwana wanaingia, wakilikuta limewekwa pale, limeshapakwa kwa mafuta vizuri, wanaliangusha, wanalichukua, wanalitupa nje. Mzee anatafuta pale, anataka kwenda kufanya ibada, hakuna. Akitoka nje anamkuta yuko nje. Ah, amefika fika vipi huyu? Anamchukua, anamrudisha.
Pangusa pangusa mavumbi. Siku moja basi wakaona wamfunge na mbwa aliyekufa. Chukua wakamfunga na mbwa aliyekufa, mwenyewe akili ikakaa sawa, akamwambia kila siku nakusaidia wewe, huwezi kujisaidia mpaka umefungwa. Mungu gani huyu aliyefungwa na mzoga? Akili ikakaa sawa. Sasa maji yameingia, yamevunja, watu wanabeba vitu vyao. Yule bwana akaona amuwahi Mungu haraka sana, asije akachukuliwa na maji. Anambeba bwana, anavuka naye maji Mungu. Mungu yuko mgongoni kwa mtu. Yaani, hapo inabidi ukiangalie kichwa kwa uzuri sana hapa. Hiki kichwa hapa kimechoka hiki. Kwa kweli hiki kimechoka kabisa. Na hiki kichwa hiki kikichoka hiki kinaweza kukuua hiki, kumtetea huyu Mungu. Usimwambie kitu huyo hapo. Ondoka tu. Maana ukimwambia wewe bwana, yani wewe na akili zako umembeba huyu, anakuua. Hasira zake zote atakumalizia wewe. Nimebeba Mungu wangu mimi namvusha maji, wewe unanisema sema. Afanyeje sasa? Ilikuwa hivi kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam, alipowavunja vunja wale, alafu akachukua shoka akaliweka kwa yule mkubwa ili akili zao zikae sawa. Akaanza kujadiliana nao. Ibrahimu, tumeambiwa wewe ndio umewavunja hao. Akasema bali aliyewavunja ni huyu aliyeshika shoka huyu. Huyu ndiye amevunja wenzake. Vichwa vikakaa sawa kidogo. Lakini akaona hata ngoja wajadili, wasiache hivi hivi, watu wazima wanachezewa. Wewe utasemaje wao? Kwanza alisema, aliwaambiaje? Wakajitetea kwamba huyu atawezaje kuwavunja huyu? Huyu hawezi hata kuongea huyu. Atawezaje kuwavunja wenzake? Nabii Ibrahimu akamwambia, basi nyinyi inaonekana mmechoka sana nyinyi. Mnaabuduje vitu ambavyo hata kuongea haviwezi kujitetea kwa madhara wala kuleta manufaa. Pale kichwa kikakaa sawa, watu wote wakatizamana wakaona hii itaingia akilini. Lakini baadaye shetani akacheza nao haraka haraka sana, lakini mtakuwa mmeshindwa nyinyi. Thumma nukisu ala ruusihim, wakatingishwa vichwa vyao. Shetani tukawatingisha vichwa vyao. Pup. Laqad alimta ma haula yantiqun, wewe ulishajua kama hawezi kuzungumza hawa, wanataka kutetea vitu vyao kwa juhudi zote. Ibrahimu alipotoa maneno makali, naye sasa, ibada yenu ibada mbovu, basi hiyo mnaabudu vitu haviwezi kuzungumza. Bwana, msibishane naye, mu achomwe tu, hoja zimekushashinda hapo. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kuna wakati kichwa kile kikiwa kimevurugika kama kile, huwa kimeshaamua kupotea, Allah anakiacha hivyo hivyo kiende tu. Waman yudlilillahu, na yule ambaye Allah atamwacha kupotea, fama lahu min had, huwezi kumpatia wa kumuongoza huyo. Waman yahdillahu, na yule ambaye Allah atamuongoza, fama lahu min mudilli, huwezi kumpatia wa kumpoteza huyo. Hapa hapa ndipo penye sehemu ambayo huwa inaumiza vichwa. Allah akimuongoza mtu hakuna wa kuweza kumpoteza. Ndiyo kweli. Kwa hiyo yule aliyepotea anapata hoja hapo akisema, sasa mimi sijaongozwa kama huyu, huyu ameongozwa. Inabidi umuulize yeye tunaye, kwa nini huyu akaongozwa wewe usiongozwe? Kitu gani kimesababisha huyu akaongozwa na Allah hakuna wa kumpoteza, ila wewe ukapotezwa hakuna wa kukuongoza? Kitu gani? Mungu si anafanya anachotaka bwana. Hoja inakuja namna hiyo. Allah anafanya anachotaka bwana, amemuongoza huyu, ameniacha mimi kupotea. Ndio hivyo. Kwani anayosema huyu mpaka akaongozwa wewe huyaelewi? Hapo hutopata majibu. Huyu aliyeongozwa huwa ana hoja anajitetea nazo, huzielewi akizizungumza au huwa hazieleweki jamani? Hao walioongoka hoja zao hazieleweki? Si zinaeleweka kwa kila mtu. Kwa hiyo kama ameongozwa, ameongozwa kwa kutegemea hoja hizi, hebu zishike na wewe. Hataki. Waman yahdillahu, na yule ambaye Allah atamuongoza, Fama lahu min mudhilli, hutompatia wa kuweza kumpoteza, kwa sababu ameshika mashiko imara. Sababu zilizomfanya yeye aongoke, ameshika mashiko imara. Yapi mashiko imara? Allah ameyabaini yako wazi. Anasema hivi, waman yuslim wajhahu ila Allah, yule anayesalimisha mwelekeo wake kwa Allah. Sawa sawa, eh? Ameusalimisha mwelekeo wake kwa Allah. Mimi nimeelekea kwako Allah, uniambie kile unachotaka nifanye. Ndio huyo tayari huyo. Wa huwa muhsinun, na akamtumikia Allah kama anavyotaka Allah, bali akawa mwema vile vile kwa viumbe wa Allah. Allah anasema faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo ameshika mashiko yaliyo imara, hawezi kupotea tena huyo, kwa sababu mwelekeo wake ameuelekeza kwa nani? Kwa Allah. Sasa wewe mwelekeo wako umeuelekeza kwenye nafsi yako. Alaysa Allahu biazizin, hivi hakuwa Allah ni mwenye kushinda jambo lake akitaka liwe linakuwa? Bala, Allah akitaka liwe linakuwa. Kwa hiyo ametaka liwe linakuwa, ametoa mwongozo, wanaoutaka watashika mashiko imara, wanaokataa anawaacha. Dhintiqam, mwenye kuweza kutesa sawa sawa atakapoamua kumlipiza yule aliyefanya jeuri yake. Allah hawezi hivyo? Bala, anaweza Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuzungumza hoja hizi, Allah subhanahu wa ta'ala alileta hoja ya akili ambayo huwa ni ya kujadiliwa kila yule ambaye anampinga Allah kwa hoja hii ya akili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa hoja hii ya akili ambayo Makureshi ikasomwa pia kwao. Inasema hivi, wala insa altahum, kama ungewauliza Muhammad hawa wanaokupinga, man khalaqa samawati wal ardh, hivi ni nani aliyeumba mbingu na ardhi? Ungewauliza swali hilo. Hoja ya akili, manake wana masanamu yao ambao wanamtishia yeye, si ndio? Sasa kama ungewauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, Allah akajibu moja kwa moja ambalo wangesema. Akasema hivi, ungewauliza swali hilo, la yaqulunna Allah, watasema ni Allah tu. Kama ingekuwa hawasemi ni Allah, wangemwambia Muhammad, ungetuuliza alafu ukatuona tungesema ni nani. Lakini alisomwa kwao na hakuna aliyebisha, kwa sababu ni kweli. Hata mtu awe anaabudu nyoka, ukimwambia aliyeumba mbingu na ardhi, hawezi kukwambia huyu nyoka anaweza. Hata awe anaabudu mibuyu, ibada za mizimu, ukimwambia aliyeumba mbingu na ardhi, hawezi kusema ile ibada anayoifanya pale yule ndiye ameumba mbingu na ardhi. Lazima atasema yuko huyo mwenye nguvu ndiye aliyeumba. Sawa sawa, eh? Kwa tunakubaliana kuhusu kuwepo kwa muumba, tunakosana kwenye kitu kimoja tu, namna ya kumtumikia. Ile namna ya kumwabudu ndio tatizo letu viumbe. Tunamshirikisha, ndicho kitu anachokataa Allah. Sio Allah anakataa watu wanamkataa yeye kuwepo. Allah anajua watu wote wanamkubali yupo, lakini huyu tunayemkubali yupo, vipi tunamtumikia? Tunamtumikia kwa ushirika. Unaona huwezi kufika kwake mpaka upitie kwa huyu. Allah hataki ibada ya namna hiyo. Na ndio maneno ambayo yanasema watu mpaka sasa. Utasikia hata wachawi unafikiri hawajui Mungu, lakini kuna namna ya kumwendea Mungu. Wao pia wanaamini Mungu vile vile. Watu wote hata wanaokwenda kwenye mibuyu wanaamini Mungu. Kuamini ni kweli, lakini kumtumikia ndio shida. Na ndicho ambacho Allah atasumbua watu, atawachoma, ni hicho cha ushirika. Sio kwamba atawachoma kwa kumkataa kuwepo. Allah hataki ibada iliyo na ushirika. Sawa sawa. Mwenye kufanya amali yoyote akanishirikisha na mwingine, Allah anasema namwachia amali yake na shiriki yake. Kipengele hiki ndio kipengele muhimu sana hicho. Wala insa altahum, kama ungewauliza mtume watu hawa, man khalaqa samawati wal ardha, ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, la yaqulunna, wangesema Allah, Allah ndiye aliyeumba. Qul, sema uambie, afara'aitum, hivi mnaonaje basi nyinyi, ma tad'una min duni llahi, yale ambayo nyinyi mnayaomba au wale mnaowaomba na wale mnaowatumikia mkawaabudu, min duni llah, mnaonaje hawa mnaoaabudu kinyume cha Allah hawa? In aradani Allahu, kama Allah akinitakia mimi, bidhurrin, madhara yoyote, hal hunna kashifatu dhurrihi, je hawa wanaweza kuniondolea hiyo dhara alioniletea huyu muumba? Hoja ya akili, kwa sababu wao walimtisha wakamwambia, angalia wasije wakakudhuru hawa. Sasa waulize nani aliyeumba mbingu na ardhi? Allah, si ndio hivyo? Sasa huyu Allah kama akiamua kunidhuru na kitu, hawa mnaonipeleka kwao wanaweza kuniondolea hilo? Hawawezi. Qul, sema waambie, afara'aitum, mnaonaje, ma tad'una min duni llahi, hao miungu mnaoabudu kinyume cha Allah. In aradani Allahu, kama Allah akinitakia mimi linifikie nini? Bidhurrin, dhara lolote linifikie. Hal hunna, je wao, kashifatu dhurrihi, wataweza kuiondoa hiyo dhara ya Allah aliyoileta kwangu? Hawa wataweza? Jibu ni kwamba hawawezi. Au aradani birahma, au Allah ametaka kuniletea mimi rehma yoyote mazuri. Hal hunna, je wao hao, mumsikatu rahmatihi, wanaweza kuizuia hiyo rehma ya Allah isije kwangu? Challenge hiyo. Yani moja kwa moja wanafesiwa kwamba nyinyi kama Mungu anataka kunipa kitu kizuri, hawa jamaa wanaweza wakazuia? Hawawezi. Kama hawawezi hao, sasa mnanipeleka wapi nyinyi? Qul, sema uambie, hasbi Allah, Allah ananitosha mimi, sina shida na hao. Hasbi Allah, Allah ananitosha. Alaihi, juu yake yeye Allah, yatawakkalul mutawakkilun. Imekuja katika mtindo wa habari, lakini manake tunaambiwa wategemee, wategemeze mambo yao wale wenye kutegemeza mambo yao kwake yeye Allah. Kila mwenye kutegemeza mambo ategemeze kwake, manake mtegemeeni yeye. Alaihi, juu yake Allah, yatawakkalu almutawakkiluna, manake falyatawakkalil mutawakkiluna, wategemeze mambo yao wale wenye kutegemeza, mfanyeni yeye wakili. Sasa lugha nyepesi hiyo. Kwake Allah tegemezeni mambo yenu, mfanyeni wakili yeye afanye mambo yenu. Mumwambie Allah tunakutegemea wewe. Sawa sawa, hivyo ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Qul, sema uambie, hasbi Allahu, Allah ananitosha mimi kunilinda, na mimi ananitosha mimi nisimamie, asimamie mambo yangu. Alaihi, juu yake Allah, yatawakkalu almutawakkilun, bimaana falyatawakkalil mutawakkilun, wategemee na kutegemeza mambo yao wale wenye kuyategemeza, wayategemeze kwa Allah, wasiyategemeze kwa mwingine yoyote. Baada ya kueleza maelezo hayo, funga nao kazi, uwaambie maneno haya. Qul, sema uwaambie, ya qaumi, enyi watu wangu, i'malu, fanyeni, ala makanatikum, kwa utulivu wenu hilo mnalotaka kulifanya. Sina cha kuambia tena, fanyeni mtakacho kwa utulivu wenu. Inni amilun, na mimi nitafanya hayo niliyotumwa. Fasaufa taalamun, mtakuja jua. Haya maneno haya ni maneno mazito haya. Ni sawa na mtu kwambia hivi wewe unijui mimi? Wewe nakujua ni fulani wewe. Ah, subiri basi. Hiyo subiri hiyo ina matatizo hiyo, sawa eh? Sasa na hawa wanaambiwa hivi, qul, sema mtume uambie, ya qaumi, enyi watu wangu, i'malu ala makanatikum, fanyeni mambo yenu kwa utulivu wenu, hivyo mnavyoamua kufanya. Sio ruhusa hii, Hii ni changamoto, shauri yenu fanyeni. Sawa sawa, eh? Inni amilun, na mimi nitafanya ya kwangu niliyotumwa kufanya. Fasaufa taalamun, mtakuja jua tu. Nini mtajua? Man yatihi adhabun, yule ambaye itamjia adhabu, yukhzihi, ikamfedhehesha, mtamjua. Yule ambaye itamjia adhabu imfedhehesha hapa duniani, mtajua tu, mimi au nyinyi. Kila mmoja afanye anachokiona. Mimi nitafanya nilichotumwa na nyinyi fanyeni mambo yenu. Fasaufa taalamuna, mtakuja jua lazima. Man yaatihi, yule ambaye itamjia adhabun, adhabu, yukhzihi, itakayomfedhehesha. Hapa ni duniani kwanza, hiyo adhabu ya kufedhehesha hapa hapa. Sawa sawa, tuko pamoja? Hiyo adhabu ya kufedhehesha sio mbali, ni hapa hapa. Ya pili ni hii, wayahillu alaihi, na itakuja mzunguka, itamshukia imzunguke juu yake adhabu muqim. Hiyo sasa ni akhera, adhabu ya kudumu. Hapa atapata adhabu ya kumfedhehesha, na akifika akhera yahillu alaihi adhabu muqim, itamshukia imzunguke adhabu ya kudumu. Mtakuja ona tu, mtajua hilo. Kwa nini tunaeleza maneno hayo? Allah anasema inna anzalna alayka alkitaba linnasi bilhaqi. Inna, hakika sisi, anzalna alayka, tumekushushia wewe mtume, alkitaba, kitabu hiki Qur'ani, linnasi, kwa ajili ya matumizi ya watu, bilhaqi, kitabu ambacho kinaongoza kwa haki, kimebeba haki, ili wapate mwongozo wa haki. Maanake kitabu tayari kiko wazi, eh? Kinafahamika, eh? Kina haki tupu kwa matumizi ya watu. Faman ihtada, yule atakayeongoka kwa kukiangalia kitabu hicho na kukifuata, fali nafsihi, ni kwa faida ya nafsi yake. Waman dhalla, na aliyepotea, fa innama, kwa hakika si vingine, yadhillu alaiha, atapotea kwa hasara ya nafsi yake. Wama anta alaihim, wala hukuwa wewe mtume juu yao, biwakil, kuwa umebebeshwa wakala wa kuwakagua. Wewe hukupewa kazi ya kuwasimamia, wewe kazi yako ni kuwafikishia tu. Haya maneno tuyasikilize vizuri haya. Allah anasema inna anzalna alaika alkitaba, kwa hakika sisi tumekushushia wewe kitabu hiki Qur'ani, linnasi, kwa ajili ya watu wote wote. Sawa sawa, eh? Matumizi yao hiki kitabu hiki kiwaongoze, bil haqi, ili kionyeshe haki, kimekuja kwa haki kuongoza haki. Faman ihtada, atakayeongoka. Hapo ni msukumo wa Mungu au ni yeye? Ni yeye. Aangalie kitabu apate mwongozo. Sawa sawa, eh? Fali nafsihi, uongokaji huo utakuwa ni kwa faida yake mwenyewe. Kitabu kiko wazi, wa man dhalla, atakayepotea hataki kukiona, fa innama, kwa hakika si vingine, yadhillu alaiha, atapotea juu ya hasara ya nafsi yake. Kitabu kiko wazi. Wama anta alaihim, wala hukuwa wewe mtume juu yao, biwakil, kuwa ni msimamizi umekabidhiwa ukaguzi, wakague. Vipi wewe bwana, bado tu wewe ni kufikisha ujumbe tu. Mpaka hapa kwenye hoja hii bado mtu atakuwa na hoja ya kwamba si maandiko iko hivyo. Nitakuachieni fursa ya maswali hapa kwenye hii kadhia ya maandiko ambayo inawasumbua watu. Hii bado inaulizwa ulizwa sana kwenye zile sehemu za si imeandikwa, lakini Mungu si anafanya anachotaka. Kipengele hicho cha watu wana matatizo na qadar, Mungu anafanya anachotaka. Namwambia ni kweli, Mungu si ameshaandika kila kitu, ni kweli. Sasa mtu akipotea, Mungu angetaka si angemuongoza bwana? Ni kweli. Je, yeye mwenye kuongozwa anataka? Sawa sawa, eh? Nairudia tena aya hii, tusimamie hapo. Inna, kwa hakika sisi, Allah anasema Anzalna alaika alkitaba, tumeshusha juu yako Mtume Muhammad kitabu hiki Qur'ani, linnasi, kwa ajili ya kuwaongoza watu bilhaq, kuongoza kwenye haki. Sawa sawa. Na kitabu kimejaa haki, tumekishusha kwako wewe kwa haki kabisa. Faman ihtada, yule mwenye kutaka kuongoka, fali nafsihi, mwenye kuongoka kwa kitabu hiki ameongoka kwa faida ya nafsi yake. Waman dhalla, na yule mwenye kupotea, sio Mungu amempoteza, amepotea mwenyewe. Fa innama yadhillu alaiha, kwa hakika amepotea, anapotea alaiha, juu ya hasara ya nafsi yake. Wama anta alaihim, wala we mtume hukuwekwa juu yao biwakil, kuwa wewe ndio msimamizi, wakili wao wa kukagua atafanya hafanyi, atafanya hafanyi, atafuata hafuata. Hukutumwa kazi hiyo. Kazi yako mtume, wama ala rasuli illa albalagh. Kazi ya mtume haikuwa ila ni kufikisha, na mtume amefikisha. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Nataka kusikia kama kuna maswali, kwanza yawe maswali ndani ya hii kadari inayosumbua. Ikiwa hakuna basi imeeleweka maswali mengine. Naam. Alaykum salaam wa rahmatullah. Ongeza sauti au sogea kidogo.
Naulizia hivi, mwanadamu kwamba mtu mwanadamu anapotiwa roho baada ya miezi minne
Anapopuliziwa roho
anapoandikiwa
ndani ya tumbo la mamake.
mkataba, ima ule mkataba atende matendo maovu au mabaya, ima anaweza akaenda na matendo mazuri mazuri, baadaye mwisho akageuka akaenda akatenda matendo ya kupeleka motoni, na mwingine akatenda matendo maovu maovu, baadaye akatenda matendo sali
Swali. Inakuweje? Ndugu yetu anazungumza lile lile ambalo linasumbua sana kwenye hadithi ile ya Abdullah bin Mas'udi as-Sadiqul Masduq, inayozungumza mwanadamu anaumbwa tangu tone likakaa kipindi cha siku 40, alafu likageuzwa likawa kipande cha nyama, kipande cha damu, alafu kipande cha nyama iliyotafunwa siku 40, kisha analetwa malaika akampulizia roho, sawa sawa. Halafu malaika anaamrishwa mambo ya kuandika, amwandikie umri wake, amwandikie matendo yake, amwandikie kifo chake, halafu amwandikie huyu ni mbaya au ni mzuri, si ndio hivyo? Inaandikwa mbaya huyu au ni mzuri huyu, huyu mtu huyu ni wa peponi au ni wa motoni, si ndio hiyo unayouliza? Halafu ile hadithi ikaenda ikasema huyu mtu sasa kama atakuwa ni wa motoni huyu, mtakuja kumuona pengine aliwahi kufanya matendo ya peponi, halafu mara tu imebaki kidogo tu anageuka anafanya matendo ya watu wa motoni. Alikuwa ameonekana ni mtu wa kama alikuwa ni wa motoni, alionekana akifanya ya peponi, huko kumebaki dhiraa tu, anageuka anafanya matendo ya watu wa peponi. Tumemzungumza peponi wa motoni, tulikuwa ni wa peponi mwanzo, mara amegeuka kama ni wa peponi alifanya kwa mfano akaonekana ameasi, kama alikuwa ni wa peponi akafanya maasi, akachanganya hili akachanganya hili akachanganya, mara baadaye vupu anaonekana amegeuka mtu mzuri kweli, anaingia peponi. Na kama alikuwa huyu ni mtu wa motoni, alionekana pengine akachanganya mambo alafu akafanya ya motoni akafanya ya motoni, mara ghafla nasahau bwana, huyu wa pili tumemzungumza sasa ni wa motoni au wa peponi? Wa motoni. Akaonekana kufanya ya peponi, mara huko mwisho anaonekana amegeuka tu, anafanya mambo ya motoni mpaka anakufa nayo, anaingia motoni. Huyu bwana anauliza hii inakuwaje? Inakuwa hivi, acha ile maswala kumeandikwa nini, uliuliza inakuwaje. Kwanza inakuwa hivi, anafanya yale anayopenda na kuonyesha kwamba anao uwezo wa kufanya yote, sio msukumo ndio unampeleka.
Alipofanya peponi kuna mtu alikuwa anamzuia? Alafu anapoamua mwenyewe anageuka anakwenda motoni, kuna mtu amemzuia? Je, kuna aliyemsukuma kufanya vile? Utaniambia yupo, hata kama uniambii, kwa sababu ulipoleta hadithi ile, ile hadithi kule mwisho inasema huyu mtu alishaandikwa ni wa motoni. Halafu ile hadithi inasema na maandiko yalishatangulia huko, si ndio hivyo? Sasa yale maandiko yaliyotangulia ndiyo yaliyompeleka. Swali, yale maandiko yaliyotangulia, kwani kuliandikwa kumetangulia nini kilichoandikwa? Kilichoandikwa ni hivi, kuliandikwa huyu atafanya hivi, halafu atafanya hivi. Yaani Allah ameandika anavyomjua, nimemuumba, nimempa uwezo wa kufanya yote huyu, lakini mtamuona amefanya mazuri, alafu baadaye atakuja geuka afanye mabaya, huyu aingie motoni. Sasa sio maandiko ndio yaliyompeleka. Maandiko yalikuwa inaonyesha Allah anavyomjua. Huyu mimi namjua, nyie hamjui huyu. Mnamuona kama ni mtu wa peponi kweli, sio huyu. Huyu vurugu tu, anababaisha tu, atageuka huyu. Huyu si huyu hapa amegeuka, mnamuona. Sio maandiko ndio yaliyomgeuza. Maandiko yalionyesha jinsi Allah anavyomfahamu. Yanasema hivi, kwa mfano, huyu bwana huyu atasikiliza habari ya mtume na ataielewa, lakini anapenda pesa sana huyu. Akifuata habari za mtume, hizi pesa anaona anazikosa, kwa hiyo atafuata pesa. Halafu pia atajitetea, atasema nitatubu huko mbele. Wakati huo kutubu huko mbele wala hajui ni lini. Anasema ah, bwana siko toba, nitatubu. Amefuata pesa kwa sababu ya maandiko au amezitaka? Amezitaka eh? Na anasema nitatubu, lakini kutubu kwenyewe hajui kama hiyo nafasi ipo au hakuna. Amefuata pesa, baadaye akafa. Sawa sawa. Kwa hiyo maandiko ndio yalimpeleka au ni yeye kataka eh? Sasa pale tunapomsingizia Mungu kwamba alishaandika, Allah aliandika anavyomjua, atageuka huyu, nyie hamjui. Ndio maandiko yaliyoko kwa daftari lake. Naam. Tuko pamoja? Yako hivyo. Nani mwingine hajafahamu kipengele hicho kama anahitaji ufafanuzi zaidi? Naam.
Mimi bado sijafahamu. Kwa maana nzima sasa Allah yeye anawatambua na anawafahamu watu wa peponi na watu wa motoni.
Anawafahamu ndio. Na wote aliwaumba wana uwezo unaofanana, lakini watu wenyewe watataka hivi au watataka hivi. Na ndicho alichokiandika jinsi anavyowafahamu. Uwezo aliotupa Allah, ametupa uwezo unaofanana mpaka sote alituita nafsi hii moja, wa nafsin wa masawaha, na apa kwa nafsi na yule aliyeitengeneza na namna alivyoitengeneza. Nafsi zetu zote zikaitwa nafsi. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, akaifundisha nafsi ikaweza kujua yale mabaya yake ya kujikinga na yale ya fujuraha wa taqwaha, na yale mazuri ambayo yatakuwa ya kujikinga na moto, mabaya yake ya kumpeleka motoni na yale mazuri ya kujikinga na moto. Sawa sawa, yote akawa amemfundisha nafsi hiyo moja imefundishwa. Akasema Allah, qad aflaha man zakkaha, amefaulu aliyeitakasa nafsi yeye mwenyewe. Sio Allah amemtakasa, sio amefaulu yule ambaye Allah amemtakasa, amefaulu aliyeitakasa nafsi baada ya kufundishwa. Waqad khaba man dassaha, na amefeli, amekula hasara yule ambaye ameitelekeza nafsi baada ya kufundishwa. Kwa hiyo sote tukafundishwa, tukawa na uwezo, ukitaka utakula ugali, ukitaka utakula hiki, na vyote vimeelekezwa kwako. Hapa pana nyama hii, hapa pana nyama hii, hii nataka ule, hii sitaki ule, zote tunaweza kula. Sawa eh? Nguruwe akaletwa yupo, ng'ombe akaletwa yupo. Mungu akasema nguruwe usile, ng'ombe kula. Na mtu akitaka kumla nguruwe anaweza. Ingekuwa kama Mungu anataka asiweze, angemfanya akila anaumwa, angeacha.
Lakini Mungu anataka amwachie vile vile, anaweza kula. Ili nini? Mtihani utimie. Kwa hiyo wote msile, mmesikia? Ndio. Ah, nendeni. Nguruwe yupo, ng'ombe yupo. Jamaa anasema bana, Mungu kama angetaka tusile si angemuondoa. Huyu anatengeneza ya kwake. Kama Mungu angetaka nguruwe asiliwe, asingemleta. Tukimuuliza sasa, kama hakumleta, akikukataza angekukataza vipi sasa? Angesema msile nguruwe, sawa ya Rabbi, hatuli. Alafu siku ya kiyama mlikula nguruwe? Hatukula. Alikuwepo? Aa. Sharti awe yupo na uwezo wa kula uwe upo. Uwezo wa kula upo. Halafu usile, ndiyo sili. Huyu hapa mwenzako anamchoma kabisa, anakuambia tamu, unamwambia mimi sili kwa sababu Mungu amekataa. Bas. Kwa hiyo Mungu anatujua kweli, hawa ni wa motoni na hawa ni wa peponi, lakini sio amewaandika waingie motoni. Aliwaandika wote kuwapa mtihani, lakini amewaachia uhuru wa kuweza kufanya, wana uwezo. Sawa sawa, eh? Hiki kitu uwezo tuliopewa ndio tunachokisahau hiki. Tunaona kama sisi tunasukumwa kama vile ng'ombe. Hatusukumwi. Ng'ombe ndo ameumbwa mtindo ule ule, na yeye hakuna pepo wala moto. Malaika naye anasukumwa kwa msukumo huo aliombiwa, hakuna pepo wala moto. Sisi hatusukumwi, sisi tunakwenda kwa utashi tuliopewa. Uwezo tunao wa kufanya na kuacha. Sasa alichokiandika Allah ni kwamba huyu ni mbaya, hamumjui nyinyi tu. Kwa hiyo mtakuwa naye hivyo hivyo, lakini mimi namfahamu. Atakuja kataa tu siku moja. Na kweli anakataa. Kwa hiyo kukataa kwake, yale maandiko sio yaliyompeleka kule, ni yeye mwenyewe. Maandiko yalionyesha Allah anavyomfahamu. Imekaa vizuri? Ambaye hajaelewa kipengele hicho. Naam. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijakusikia vizuri.
Hiyo hiyo point.
Ongeza sauti.
Kwenye hiyo hiyo point.
Ehe.
Ni kuhusu mtu aliye kwa mfano anasumbuliwa na majini.
Ehe.
Yake
Hukumu yake ni nini? Ni ipi?
pengine labda kwenye yaani anafanya, yaani pengine labda anapata usiku.
Wa majini. Ehe, swali liko wapi?
Swali iko hivi, hukumu yake katika matendo atakayoyafanya.
Anasema mtu anayesumbuliwa na majini, nini hukumu yake katika matendo anayoyafanya? Majini ni wasumbufu, sawa? Kipindi walichomsumbua, kama alikosea kwa usumbufu aliokuwa amesumbuliwa, hajui anachofanya, Mungu atamsamehe kwenye hicho ambacho hajui anachokifanya. Lakini hatakiwi yeye kuendekeza majini. Anatakiwa yeye atafute tiba ya majini kwa namna anayotaka Allah, kwa sababu wale ni viumbe, ukiwatisha nao wanaogopa vile vile. Ila mtu akiwaendekeza ndio inakuwa tayari wamekaa wamepata nyumba. Wao mbinu yao wanapokwenda kwa mtu, wanakwenda huku wakiwa na vishawishi na vitisho. Mimi nakwambia wewe uswali jamaa siku zote wewe, na usiposwali jamaa utanikoma. Sasa kama unaswali jamaa kwa ajili ya kuwasikiliza wao, hiyo jamaa yako wala sio. Achana nao. We swali jamaa kwa sababu umeamrishwa. Pambana naye akija, bwana toka zako, mimi usiniambie nini wala nini. Umeswali jamaa kama ulivyoamrishwa. Na siku uliokuwa ulichelewa, ulichelewa kivyako, kumechelewa kivyako, amepanda, si nilikwambia uswali jamaa? Uliniambia niswali jamaa, mimi si nimechelewa. Sasa nitafanyaje na nimechelewa? Wewe vipi? Nenda kwenu huko. Unamtimua tu kama anavyokuja. Lakini uwe una adhkari za kukusaidia kumtimua. Ndio maana nawahimiza, chukueni, tafuteni kile kitabu kidogo Hisnul Muslim, kadogo sana. Nitakipigia debe kile mpaka mtafikiri mimi labda nina hisa ndani yake. Sina hisa. Nataka mkichukue, kuna mtu amejitolea amekiandika kile, kimekusanya zile dhikri za asubuhi na jioni na dhikri za kila kitu. Hisnul Muslim, kitabu kadogo na kimefasiriwa siku hizi. Kina vitu vingi, tukisoma zile dhikri zile tunajilinda. Na qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, tusome dua zote za kutokea na kuingia nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Zimo dua za kutokea nyumbani, za kuingia chooni, kutokea chooni, kula, kumaliza kula, kila jambo lipo. Tuzitumie ndio tupambane na hao majini. Majini kitu gani bwana?
Ana lolote, jinga fulani tu. Wametumwa kazi yao akafanye kwao huko. Akileta akuletea maneno mtaani, fukuza tu. Inaeleweka? Kwa hiyo usiwaendekeze. Soma ili upambane nao. Sawa? Usiende kutibiwa namna anayotaka yeye. Asikupe masharti wakati wa kutoka. Mimi nitaondoka kwa hiki kiti hiki, lakini awe anavaa pete huyu. Ukivaa pete umemwabudu. Tupilia mbali pete ya jini hiyo, aende zake kwao. Hakuna pete, hakuna chochote. Sawa? Pete mtu akivaa avae kwa utashi wake, sio apewe pete na jini avae. Umekaa vizuri? Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillah.